Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia katika klabu ya soka ya Yanga katika msimu mpya, ambapo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau Yanga Sports Club wanakwenda kushiriki kombe la ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2021 2022, na kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanakwenda kucheza fainali ya ngao ya jamii, bila kusahau Yanga Sports Club wanakwenda kucheza fainali zile ama mashindano yale ya kombe la Azam Federation Cup. Sasa kuelekea katika mashindano hayo, tunaona chini ya udhamini wa GSM, tunaona kikosi cha Yanga katika msimu huu kimeweza kufanya usajili makini, usajili ambao kwa upande mwingine watu wengi wameweza kuusifia na kuona ni usajili bora ambao umefanywa na kikosi cha Yanga Sports Club. Ukiangalia Yanga Sports Club mpaka sasa tunavyoongea, wachezaji wa kigeni walioachwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni wachezaji 8 kati ya wachezaji 10 ambao waliweza kusajiliwa msimu uliopita. Hapa tunathubutu kusema mchezaji wa kwanza ni mchezaji Fiston Abdulrazak ambaye mkataba wake umeweza kumalizika. Mchezaji mwingine ni Lamine Moro ambaye Yanga Sports Club waliweza kuvunja naye mkataba. Mchezaji wa tatu ni mchezaji Carlinho Calmo Fernandes. Mchezaji wa nne ni Faruk Shikalo ambaye mkataba wake umemalizika. Mchezaji wa tano ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Michael Sarpong, huku Saidi Ntibazonkiza akiwa njia panda. Na kwa upande mwingine Tuisila Kisinda TK Master ameweza kuuzwa katika klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Lakini tuachilie mbali hayo yote, turudi katika sajili ambazo zimeweza kufanywa na klabu ya soka ya Yanga mpaka sasa, kabla tujakwenda kukuambia vikosi vitatu ambavyo kocha Nasreddine Nabi atakwenda kuvitumia katika msimu mpya katika mifumo mitatu tofauti. Ifahamike kwa upande mwingine wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club mpaka sasa wamefika wachezaji 11. Hapa tukiongelea wachezaji 7 wa kigeni na wachezaji 8 na wachezaji wa 4 ni wazawa. Tukienda kuongelea wachezaji wazawa ni David Bryson, huyu ni fullback namba 3 aliyesajiliwa kutokea KMC. Dickson Ambundo, winga mshambuliaji aliyesajiliwa kutokea Dodoma Jiji. Yusufu Athmani, huyu ni mshambuliaji kutoka Biashara United ya Tanzania. Eric Jora, huyu ni golikipa ambaye ameweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club akitokea Egnoa ya Burundi. Ni Mtanzania ambaye aliweza kupata kwenda kucheza soka la kulipwa kule ya Burundi. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni Juma Shabani kutokea AS Vita, fullback namba 2. Heritier Makambo kutokea Horoya ya Guinea akiwa ni Mkongo, huyu anacheza nafasi ya mshambuliaji. Fiston Mayele ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Kongo. Msimu uliopita aliweza kuitumikia AS Vita. Yanga Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa Djigui Diarra, huyu ni golikipa kutokea Mali, moja ya magolikipa bora kwa sasa barani Afrika. Bila kusahau Yanga Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa Yannick Bangala, huyu ni center back, huyo ni mchezaji wa tano wa kigeni ambaye amesajiliwa. Mchezaji wa sita ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, huyu ni Jesus Moloko, amesajiliwa kwa ajili ya kurithi nafasi ya Tuisila Kisinda akitokea AS Vita ya Kongo. Lakini mchezaji wa saba wa mwisho ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Yanga Sports Club ni Khalid Aucho, kiungo mkabaji kutokea Al Masry ya nchini Misri, lakini ni mtu kutokea Uganda. Lakini hizo ndizo sajili ambazo zimeweza kufanywa. Muunganiko wa wachezaji hao wapya basi utakwenda kuunganisha wachezaji wa kigeni ambao waliweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na wachezaji wazawa ambao msimu uliopita waliweza kutumika. Kabla tuendelea mbali kukujuza kikosi kipya ama vikosi vitatu vipya ambavyo kocha Nasreddine Nabi atakwenda kuvitumia, basi fahamu kwanza kikosi cha Yanga Sports Club kitakwenda kutumia mfumo wa 4-3-3, kwa maana kwamba watatumia mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu. Yanga Sports Club wana option ama wana chaguo la kutumia 4-2-3-1, kwa maana kwamba watatumia mabeki wanne, watatumia viungo wawili wakabaji na viungo wachezeshaji watatu na mshambuliaji mmoja. Na mfumo wa mwisho wa tatu ambao Yanga wana uwezo wa kuutumia ni 4-4-2, yani mabeki wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Sasa tutakwenda kukujuza Faida za mifumo hii na wachezaji ambao watakwenda kutumika ndani ya mifumo hii mipya ya Yanga Sports Club. Kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali timu ya soka ya Yanga Sports Club, gonga like hapo chini tuende sawa. Mfumo wa kwanza ambao Yanga watakwenda kuutumia ni 4-3-3, kwa maana kwamba golini atasimama Djigui Diarra, huyu ni golikipa kutokea Mali. Namba 3 atasimama David Bryson. Namba 4 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Litombo, huyu ni Yannick Bangala Litombo kutokea FAR Rabat ya nchini Morocco, akiwa ni raia wa Kongo. Namba 2 atasimama Juma Shabani na namba 5 atasimama Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 atasimama Mukoko Tonombe. Namba 8 atasimama Khalid Aucho na namba 10 atasimama Faisal Salum Feitoto. Winga moja atacheza Dickson Ambundo, yani namba 11. Namba 7 atasimama Jesus Moloko na namba 9 atasimama Fiston Mayele. Kwa kuangalia haraka haraka kikosi hiki, basi nyuma kuna mabeki wanne, katikati kuna viungo watatu na mbele kuna washambuliaji watatu. Faida mojawapo, timu inapokuwa inashambuliwa basi Mukoko ataongezeka katika safu ya ulinzi na kufanya mabeki kuwa watano, huku Khalid Aucho na Feitoto wakisogea chini. Dickson Ambundo na Moloko kwa pembeni watasogea na kufanya idadi ya ulinzi kuwa imara zaidi. Lakini wanapokuwa wanashambulia wana faida, Feitoto ataongezeka mbele na kufanya idadi ya washambuliaji kuwa wanne, huku Khalid Aucho akisogea kwa kuvizia na kufanya idadi kuwa watu watano. Kwa hiyo 4-3-3 ni mfumo mzuri ambao kocha Nasreddine Nabi anaweza kuutumia katika kikosi chake. Lakini wachezaji wapya ndani ya kikosi hiki ni wachezaji wengi sana. Lakini kwa upande mwingine ukiachana na mfumo wa 4-3-3 ambao Yanga wana uwezo wa kuutumia, basi mfumo mwingine ni 4-2-3-1. Mfumo huu una faida nyingi sana kwa sababu unapokuwa unashambulia unakuwa una watu wengi zaidi ya watu watano, unapokuwa una defense una watu zaidi ya saba ama una watu zaidi ya sita wa uhakika ambao wataweza kudefend. Kwa maana kwamba golini atasimama Djigui Diarra, namba 2 atasimama Juma Shabani, namba 3 atasimama David Bryson, namba 4 atasimama Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 5 atasimama Diki Jobu, huku namba 6 atasimama Mukoko Tonombe, namba 7 atasimama Jesus Moloko, namba 8 atasimama Khalid Aucho, namba 9 ni Fiston Mayele, namba 10 ni Faisal Salum Feitoto na namba 11 tunaona atasimama Yacouba Songne. Mfumo huu ni mzuri sana, tunaona kwa upande mwingine ni mfumo ambao unapendwa kutumiwa na baadhi ya makocha wa Kiafrika kwa sababu ukiangalia faida moja hapo, timu inapokuwa inashambulia Aucho atajisogeza mbele ya Faisal Salum, Moloko, Yacouba na Mayele watakuwa idadi ya watu watano, na Mukoko pia anaweza kusogea na kufanya idadi kuwa ya watu wengi. Lakini wanapokuwa wana defense ama kuzuia, basi ukiangalia safu ya ulinzi na watu wanne, akiongezeka Aucho na Mukoko basi wanakuwa watu sita, na wa pembeni ya Moloko na Yacouba kwa idadi ya walinzi inakuwa ya watu wengi. Lakini ukiachana na mfumo wa 4-2-3-1, mfumo wa mwisho ambao Yanga wanaweza kuutumia ni 4-4-2. 4-4-2 ina faida pale mnapokuwa mnashambulia sana. Ni mfumo ambao watu wengi wanapenda kuutumia kwa sababu unakuwa na washambuliaji zaidi ya mmoja. Kwa sababu gani? Yanga kwa sasa ina washambuliaji wengi, ina Yusuf Asmani, ina Makambo, ina Mayele, ina Yacouba. Kwa hiyo sometimes watalazimika kutumia mfumo wa 4-4-2. Mfumo huu golini ataendelea kusimama Djigui Diarra, namba 2 Juma Shabani, namba 3 ni David Bryson, namba 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, 5 ni Diki Jobu, 6 atasimama Mukoko, 7 atasimama Jesus Moloko na namba 8 atasimama Khalid Aucho, 9 atasimama Fiston Mayele, 10 ni Heritier Makambo na 11 ni Yacouba Songne, ama anaweza akacheza Dickson Ambundo. Hicho ndicho kikosi cha 4-4-2 ambacho Yanga huenda wakakitumia pia katika msimu mpya wa Vodacom Premier League. Faida ya mfumo huu, unapokuwa unashambulia unakuwa na striker wawili, vile vile mchezaji kama Jesus, Yacouba na mafubeki wa pembeni wakisogea, unakuwa na zaidi ya washambuliaji sita katika safu ya kushambulia, na katika safu ya kuzuia unakuwa una idadi ya wachezaji zaidi ya watano ambao watakusaidia kuzuia pale unapokuwa unashambuliwa. Hivyo ndivyo vikosi vitatu ambavyo Yanga Sports Club wanaweza wakavitumia msimu huu kwa mfumo wa 4-3-3, mfumo wa 4-4-2 na 4-2-3-1. Kwa upande mwingine tunaona kuna wachezaji wa akiba kama Deus Kaseke, kwa mchezaji wa akiba kama Yusuf Asmani, kuna mchezaji wa akiba kama Kibwana Shomari anaweza kupata nafasi ya kwanza katika kikosi hichi cha Yanga chochote kile. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ndiyo mifumo ambayo Yanga huenda wakaitumia katika mashindano makubwa ya CAF Champions League. Na kwa upande mwingine Yanga tunaona wanaenda kushiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo katika mifumo hii mitatu huenda wachezaji wakabadilika kutokana na mchezo na kutokana na mchezo unavyoonekana na jinsi ya matokeo ambavyo Yanga watakuwa wanahitaji. Hebu dondosha maoni kati ya mfumo wa 4-3-3, mfumo wa 4-4-2 na mfumo wa 4-2-3-1. Je, ni Yanga waanze na mfumo upi? Wewe kwa upande wako unatamani Yanga kuona ikicheza mfumo upi katika mifumo hii? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.